Ufugaji wa samaki una hatua za awali mpaka kufikia hatua za mwisho. Tuko hapa na mkufunzi Mashaka Shabani atueleze hatua mbalimbali za kupitia wakati wa kumfuga samaki.
Tumekuwa tukitoa shughuli mbalimbali ambazo za mafunzo, mojawapo ni kozi ya muda mrefu ya ukuzaji viumbe maji, lakini tuna kozi fupi fupi mbalimbali za ufugaji au ukuzaji viumbe maji. Hapa tunapoona tunaona kwamba tuna samaki ambao tunaofundisha, ikiwa ni sehemu tukiona kwa sasa kwamba kuna mwamko mkubwa wa watu kuwa na protini inayotokana na samaki, kwa kuwa imeaminika kuwa ndiyo nyama nyeupe yenye tija zaidi katika taifa. Lakini ikizingatiwa ni kwamba kwenye vyanzo vyetu vya asili samaki wamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo FETA imekuwa ikihakikisha kwamba inaongeza uzalishaji wa samaki kwa kutoa mafunzo, lakini pia kwa kuzalisha vifaranga na hatimaye kukuza samaki na kuwafikia wananchi. Tukiweza tukaona hapa kwenye haya maonyesho tuna samaki wa maji baridi na tuna samaki wa maji chumvi, lakini hapa nitazungumzia zaidi samaki tunaowaona hawa wa maji baridi ambao tuna sato na tuna kambale, na ni samaki ambao wana miezi 6 hapa walipo tokea tulivyoanza kuwafuga, na ambavyo tunaweza kufikisha hii teknolojia kwa wakulima waweze kuiona hatua kwa hatua. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapitisha kwenye mbinu zote za uzalishaji, kwa maana ya namna ya kuzalisha vifaranga, lakini namna ya kuwalisha na namna ya kuwakuza, namna ya kubadilisha maji na hatimaye namna ya kuwavuna na kuweza kuwaandaa na mwishowe kuwafikia wananchi. Kimsingi tunaweza tukasema tu kwamba bwawa tunaloliona hili ni bwawa ambalo lenye tija, kwa sababu unaweza ukafuga mahali popote na baadaye ukalihamisha. Ni bwawa linalohamishika. Ni teknolojia ambayo tumekuwa tukiwahamasisha wananchi watumie, hasa walioko mjini ambako maeneo ni machache, lakini bado wanaweza wakahakikisha wanazalisha vizuri na kuwa na chakula, hasa samaki ambao wanaohitajika kwa sasa. Tutoe tu wito kwamba tunawakaribisha zaidi FETA ili waweze kupata mafunzo, lakini pia waweze kupata mbegu zilizo bora za samaki ambazo zimekuwa zipo zikizalishwa na ambazo zimekuwa zina wafugaji wamekuwa wakitoa ushuhuda wakiamini kwamba ni mbegu iliyo bora na inayokuwa vizuri zaidi, na mwisho wa siku waweze kuboresha maisha yao kupitia ukuzaji wa viumbe maji, hasa ufugaji wa samaki ambao ndio teknolojia tunaoifikisha kwa sasa.